Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeandika historia mpya kwa kuimarisha miundombinu ya barabara ikiwemo barabara ya Ndijani Skuli hadi Binguni. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 kupitia miradi ya kilomita 100 kwa maeneo ya vijijini na mijini.
Tulikuwa tunayo gari hapa hapa nyuma, zinakuja karibu gari kama 3 mpaka 4 zilikuwa zipo zinakuja hapa kuja kuchukua, lakini bahati mbaya ikawa barabara baya sana sana kabisa kabisa, lina mashimo uko wakati likalinazibwa mpaka likafika pahala likawa baya zaidi, ikajiri wenye magari hawawezi kuleta magari yao kwa sababu magari yanabomoka. Baada ya kuona hivyo, ikajiri wachukue ruti nambari ya Binguni, sisi huku magari ikajiri wakatoa magari yao. Baada ya kutoa magari yao, kipindi kirefu tukawa tupo sisi tumekaa bado tumo katika harakati iliyokuwa mbaya kabisa ambayo hatukuitegemea kuipata.
Kuhusu usafiri mpaka twende barabara kuu tulikuwa tunapata tabu. Tulikuwa tumo ndani ya dhiki, tulikuwa ndani ya mashaka makubwa sana. Ukitaka kwenda mjini uifuatie mpaka barabara kubwa iliyotoka Binguni au twende njia ya Chwaka. Na tukitoka hapo tena inakuwa tope, mabaskeli haiendeki. Na toka kuja mradi huu alipotuona rais wetu Mwinyi akasema njia ya mwanzo wataitengeneza njia ya Ndijani. Kwa hivyo tumenufaika pakubwa sana na tunamshukuru pakubwa sana Mheshimiwa Mwinyi, ameturahisishia mambo mengi. Imekuwa sasa hivi gari za utalii zinapita hapa, wageni mbalimbali tunawaona, biashara zetu vile vile tunapata maendeleo. Tulikuwa tuko nyuma kiufupi kwa maendeleo. Sasa hivi tunashukuru sana sana sana. Tunajiona sasa hivi kama tuko mjini vile. Ikifika usiku mataa yanaungana kuanzia Ndijani mpaka mjini, yanaungana pamoja, hakuna kunakotisha. Zamani kulikuwa msitu tumu, uhalifu hapa hapa na pale ulikuwemo, lakini sasa mambo yote tuko kama tuko mjini, tunajiona tuko huru kabisa.
Ujenzi wa barabara hii umeleta mwanga mpya kwa wakulima wa Ndijani, hasa katika kusafirisha mazao yao kwa haraka kwenye masoko ya mjini, huku ikichochea maendeleo ya kilimo na kuinua maisha ya wananchi wa vijijini.
Zamani tulikuwa tunapata tabu sana kusafirisha mazao yetu kwa sababu ilikuwa barabara mbovu, mashimo, madimbwi. Kwa hiyo tokea asubuhi umeamka unahangaika kutafuta bidhaa, hata umepata, hata kusafirisha, hata kufika mjini, muda mwingi, mafuta tunatumia mengi. Lakini kwa sasa hivi alhamdulillah tunashukuru, tunampongeza sana Dr. Mwinyi kwa kutusaidia, kuturahisishia, maana yake sasa hivi tunateleza tu, tukishapaki mizigo yetu kama hivi tunateleza tu, kutokana na urahisi wa barabara, mafuta tunatumia kwa kiasi. Kwa hiyo tunampongeza sana Dr. Mwinyi.
Ilipofika mwaka 1989 watu wa Ndijani walikaa tena kitako, wakaona iko haja barabara hii angalau ipate kifusi japo kidogo ili gari zipate kuingia ndani badala ya kutoka huko Binguni kuja huku. Kazi hiyo ikafanywa mpaka 1990 ikawezekana. Baada ya kupatikana 1990 ndo hapo watu wa Ndijani wakaanza kuleta gari zao kuingia ndani kuchukua mizigo kama machungwa, mipunga na mambo mengineyo ambayo tulikuwa tunayo mpaka kufikia hii leo. Lakini baada ya wakati huo tumekaa tena mpaka 2022 tukawa tumepata taarifa ya kuwa inaanza kujengwa barabara. Ikajengwa barabara ya kwanza kutoka Tunguu kuelekea Mkwaju Ngoma. Hiyo imejengwa barabara ya kwanza. Barabara hii nyingine iliyomaliziwa hivi jana imeanza hiyo tarehe karibu 18 mwezi wa 11 2023, ndo ndipo tukapata barabara hii ya mara ya pili ambayo iliyofunguliwa ufunguzi wake jana. Kwa hivyo barabara hii kiukweli imetuletea maendeleo makubwa kabisa kabisa kwa wananchi wake.
Hapo mwanzo tulikuwa tunapata tabu, mafuta tunatumia mengi, chombo mara kwa mara kinaharibika kutokana na mashimo, madimbwi, lakini kutokana na sasa hivi barabara imekuwepo, mafuta tunatumia hafifu, alafu hatutumii nguvu nyingi na kipato kimeongezeka, kwa sababu ile balance ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye mafuta sasa hivi tunaitumia kuibalance mfukoni.
Ujenzi wa barabara hii, Rais Dr. Mwinyi ameonyesha dhamira ya kweli ya kupeleka maendeleo kwa wananchi wote bila kujali maeneo yao kwa namna moja ama nyingine. Ujenzi wa barabara hii ni ushahidi tosha wa maendeleo yanayoonekana, yanayogusa maisha ya kila siku ya mwananchi na yanayoimarisha imani kwa serikali ya awamu ya 8.
Mheshimiwa Rais tunampongeza sana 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 kabisa. Tunachoomba tu Mheshimiwa Rais asitusahau kuja kutuwekea skuli ya ghorofa na sisi za kisasa.